السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين، وعنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إن أحسن الكلام كتاب الله، وإن أحسن الهدي هو هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Shukrani kamili inarudi kwa mtume wetu, kwa Allah jalla jalaluhu, na salamu na salama kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo mara ingine tunakutanana tena kwa msikiti yetu ya Line 7 tutoka kusambaza maneno peke yake ya Allah jalla jalaluhu, ile ni kufikisha kilma, kufikisha kilma kwa kila mtu, kuongoza mtu ni Mungu ndio anaijua atamuongoza na njia ya haki wala njia ya batili. Kama anasema yeye mtu anapasha alamka leo iko Muislam, lakini magharibi anakuwa kafiri. Hivyo hivyo anapasha alamka kafiri na analala anakuwa Muislam. Inshallah yetu ni kufikisha kilma inshallah. Wajazakumullahu khair. Tunatembea sasa kuuliza wandugu yetu ile wako tayari kutujibu kwa swali yetu. Swali yetu ya leo, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Muislam au mukafiri? Muislam au Mukristo? Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madhara? Kila Sunday. Kila Sunday.
Mimi niko hapa.
Kila Sunday.
Niko hapa.
No, kila Sunday.
Mimi niko hapa. Hata unaniambia tu, unaniambia siku nyingine, tutapatana tuongee. Sio mambo ya dini.
Ni sawa.
Kama mambo ya dini mimi nakwambia, mimi niambie tu, nipe namba tu, nipe namba.
So umesema uko hapa. No, sisi kanisa yetu iko tu hapa chini. Hatuogopi, tusifikirie kwamba tunaogopa.
Sio mambo ya kuogopa. Haya, kuogopa nini? Sasa ingine program yako ambatana yangu. Kitu rahisi ya kufanya sio ngumu, ni 07 04 8 4. Jina ni
Andika SDA.
Naelewa. Sawa, utapata yangu pale. Okay, Dominic Rajoro. Habari mama? Unatoka kanisani? Tunakuja kusalimiana na ndugu yetu wa Kristo juu tunajua Sunday ndio unatokaka. Kuja tusalimiane kidogo au? Kuja tusalimiane kidogo. Sawa basi, hamna shida. Sawa, asante. Mimi natoka msikitini, sikuchukua. Kama unapenda mimi nitakuchukua, lakini sitakuchukua. Mimi natoka msikitini na kuja kusalimiana, kuongea na ndugu yetu wa Kristo. Watufundisha dini yao na sisi tunafundisha dini yetu. Tufikishane tu.
Si ndio?
Sio kwa mbaya. Sawa. Dini yako ni nini? Dini yako dini nini? Wewe ni Katoliki? Ni ya imani yako ile. Imani yako ni Mkatoliko. Sogea hapa karibu, acha tuongea. Mkatoliko ndio tunataka. Na mimi ni zamani zamani nilikuwa ninajua Katoliko kidogo. Sawa, wakati nilikuwa mtoto, lakini baadaye mimi natoka hivi.
Kweli.
Sasa Mungu wenu ni nani? Mungu ni yenu, Mungu wenu pale Katoliki ni nani?
Mungu.
Mungu ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Jina yake nani? Jina yake ni nani? Jina ya Mungu ile ni nani?
Ni Allah.
Katoliki mnajua Allah? Kabisa. Mnajua Allah? Sasa mnaabudu aje kama ni Allah? Mnaabudu aje? Mnajua
Unajua Waislamu na Wakatoliki wanaomba Mungu mmoja.
Tunaomba Mungu moja. Pale mnaombaka aje? Mnaombaka aje? Niambia yangu yako, utaniambia yako njoo nitamwambia yangu. Unaomba aje hapo pale? Niambie, unaosiogopa, mnaombaka aje? Juu mnasema hii kitu inanishangaza, uniambia kama pale Mungu wenu ni Allah, sio hivyo? Na mnaombaka aje?
Tunaomba tunaenda kwa kanisa.
Kuimba, kurukaruka, njoo kuimba.
Tunaimba,
Sasa sisi hatuimbake hivi. Hatuimbake hivi abadan. Sisi hatuimbake hivi. Tunaimba gisi Yesu anatufundisha.
Yesu kwetu tunasema Yesu ni mtoto wa Mungu.
Yesu ni mtoto wa Mungu. Na sisi tunasema Yesu sio mtoto wa Mungu.
Kwetu. Mnasema ni
Mungu ni nani sasa kwenu pale kabisa? Juu sisi Yesu sio mtoto wa Mungu. Kwenu
kwenu tunasema Yesu ni mtoto wa Mungu.
mtoto wa Mungu. Sasa kama ni vile amuombake kama Waislamu, amuombake kama Waislamu,
Kwa sababu nasema Yesu ni kama ni prophet.
kama ni prophet, kama nabii, ndio hivyo.
Kwetu ni Yesu ni mtoto wa Mungu.
Sasa Yesu fasi yote hapa kwa Biblia anasema Yesu ni mtoto ya Adamu, sio mtoto ya Mungu. Mungu yani Mungu anazaa.
Mungu.
Sasa kama Mungu azaa ni mtoto ya Mungu aje? Mungu kama azaa mtoto ya Mungu aje?
Mungu, Yesu ni mtoto wa Maria.
Mtoto wa Maria. Na sisi na tunasema mtoto wa Maria kabisa. Kama unasema mtoto wa Maria nakubali na wewe. Lakini mnaombaka pale aje? Kabisa kupunjisha. Na inakupunjisha hii ya Yesu na hii sisi ya yetu wa Waislamu.
Maria yeye ni
Ngoja kwanza. Tosoma ndani ya Biblia. Unajua kusoma? Unajua kusoma kabisa? Mnapaswa kusomea Biblia. Sawa. Somea Biblia kidogo. Karibu bro. Tunaongea mambo ya Mungu hapa. Yesu amesema nini? Karibu mama. Tunasalimiana tu. Tunatoka kusalimiana wa ndugu yetu, majirani yetu. Alaykum salamu rahmatullah. Juu kesho msitulaumu kama sisi njoo hatutoka kuwasalimia. Kwa Mathayo 4:10. Mathayo 4:10 anasema nini? Iko hapa. Saidia kusoma hapa. Mathayo 4:10. Hapo hapo.
4:10.
4:10, fasi ile. Tafuta 4:10 pale ndani.
Ndipo Yesu
Alipomwambia
alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
nenda zako shetani, kwa maana ndiyo
Bwana
msujudie
Mungu wako umwabudu yeye peke yake, yeye peke yake.
kisha umwabudu yeye peke yake. Sawa. Sasa kusujudu ni nini? Yesu anasema usujudu Mungu na muabudu yeye peke yake. Kusujudu ni nini? Auto kama ujue
Ni kuomba Mungu, Bwana Mungu peke yake.
kumuomba njoo. Sasa anasema kuabudu ile na kumsujudu. Sujudu ni nini?
Kudu
Aujue? Unaonaka Waislamu wanaabudu. Unaingia kama msikitini na kuingiza sasa hivi unaona ni kupeleka msikitini. Karibu bro. Karibu, tunasalimiana tu na wandugu yetu. Karibu, tunasalimiana tu. Sasa sisi kusujudu, sina kitabu ya kusujudu hapa, lakini acha nitafuta kitabu ya sala. Kwetu njoo kusujudu. Unajua nafanya nini hapa? Kusujudu. Hii njoo kusujudu. Mnaelewa? Hii njoo kusujudu. Kusujudu, mnasujudu vile njoo mnaomba Mungu. Hata Yesu amesujudu hivyo. Sawa? Yani Yesu anatuambia tuomba Mungu peke yake na tumsujudie. Njoo kusujudu. Njoo anamwambia shetani hivi, shetani toka nyuma yangu, kwa maana imeandikwa usujudie Mungu, umwabudu yeye peke yake.
Peke yake.
Sasa Wakristo wanaabudu Mungu peke yao. Peke yake tu.
Hapana. Sasa mnaabudu aje? Hii ndio nasema peke yake aje. Unaabudu peke yake aje?
Kwetu tunasema Mungu
Ndio.
ni Mungu, Bwana Mungu ni
Sasa kama mnashinda jibu. Salama mama, habari yenu? Habari mama, uko kwa simu. Sasa kama unashinda bro, ni aje wana salamu? Wana jibu nini yote wajua Waislamu? Soma hii kidogo afwan. Habari baba. Sogea sogea to salimiane. Tunasalimiane na wandugu yetu wa Kristo. Tukuja kufunjisha, kufikisha tu ujua Islamu, ujua Muhammad, ujua Yesu. Chukua ingine iko. Ujua Yesu. Kama uko na swali yoyote juu ya Islamu tuambie. Kama hii tunapaswa kukujibu tunakujibu. Kama hatutawezi kukujibu tunauliza, kesho tunakuja tukujibu. Swali iko. Sasa mimi niko na swali moja moja tu. Uko na swali lingine? Wewe kuwa Muislamu, jua ujue kuomba. Baba, Yesu ni nani? Yeye ni nani? Yesu ni Bwana. Mwana maana inamaanisha Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Lakini Yesu anakataa, anasema tu ye anatumwa. Sorry, ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa
Ni Mungu na mwana wa Mungu. Sasa Yesu anakataa kwa Yohana 3:17 3. Anakataa, anasema Yesu anatumwa. Acha tusoma kidogo hapa Yohana. Huyu msomaji wangu anaenda. Yesu 17, Yohana 17. Hewa inasumbua. Ndio 17:3. Na uzima wa milele ndio huyu wakojua wewe Mungu wa pekee ya kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Ndiye mtuma Mungu.
Mungu ndio anamtuma Yesu, maana yeye ni mtume.
Mtuma kama mwanawe.
Kama ni mtume, kama anatuma mtu, mnatuma mtu, mnamtuma ni nani? Ni mtume.
Yesu alikuja kwa ajili ya wanadamu.
Kwa ajili
Ukienda hata kitabu yenyewe, ukienda kwa Yohana uende kwa hizo vitabu zingine, imeandikwa Yesu ni mwana wa Mungu na alitumwa na Mungu kuja kutoa watu dhambi.
kwa kitabu ingine gani? Sorry, kwa kitabu ingine gani?
John
Tusoma
3.
John 3:3:16 3:16. Ehe. Tutasoma hapa 3 Yohana 3:16. Macho yangu sio vizuri, acha nivaa nini kwa. Yohana 3:16.
50.
16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanae wa pekee, ile kila amwaminie asipotee bali
Awe na uzima.
wa milele. Sawa. Huyu anaongea hapa ni nani? Nani? Huyu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanae pekee. Ni nani?
Yohana
Ni Yohana hapa. Ni Yohana. Sasa anasema Mungu alitoa mwanae pekee. Yohana ndio anasema.
alitabiri,
Yohana ndio anasema, sio Yesu ndio anasema.
alitabiri anakuja. Unajua kitu kinatabiriwa na kilikuja kikawa.
Sio kutabiriwa.
Hii ilikuwa mwanzo, hii ilikuwa mwanzo, hiyo ilikuwa mwanzo.
Wanatabiriwa wapi? Bro. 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 Bro.
Ona, hiyo ni mwanzo kama dalili ya mvua inakuja, si ni mawingu ya sasa.
Sorry. Mawingu ndio.
Alipokuja sasa, Yesu sio nabii, sio nini, ni mwana wa Mungu.
Inatabiriwa wapi? Inatabiriwa wapi?
Biblia iko
Ngoja nikuonesha fasi inatabiriwa.
Biblia inasema kabisa Yesu alikuja Amwaminiaye, unaona, amwaminiaye
Ngoja tabiri mama, karibu Kabiru hapa. Karibu mama.
amwaminiaye hatapotea.
Ngoja mama, ngoja. Mtabiri, tabiri kweli kweli, acha nikuonesha hapa kwa Yesu. 13:23.
Na nitakuuliza tena swali.
13. Ngoja tusoma. Ngoja tumaliza na moja moja.
Vitabu viliandikwa na nani?
Kitabu gani?
Hizi vitabu
Hatujua inaandikwa na nani, kila mtu anaandika yake.
ni Mungu aliongoza na akaongoza Kristo akuje ulimwengu aokoe walimwengu.
Ngoja tumaliza na hii. Tumaliza na utabiri, tutakuja baba. Tumaliza utabiri. Utabiri 13:23 anasema nini? 13:23. Katika uzao ya mtu huo, shika tusaidie kusoma. Katika uzao 23. 23 ndo hapa. Katika
Uzao wake mtu huyo Mungu
Israeli Mwokozi, yani Yesu, kama ilivyo ahadi.
Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama ahadi
Ahadi ya Mungu inavunjika kweli?
haivunjiki.
Haivunjiki milele.
Na hiyo
Mungu anaahadia Israeli. Analeta
kwa hiyo ukimtambua Yesu.
sawa sawa, ngoja nikusomea ingine, ngoja hii ya swali ya nini? Ah, sawa basi, asante. Bro, ni aje? Uko na mtoto inge tusalimiane kidogo? Eh? Sawa basi. Ni aje baba, uko nacheka wewe kiwege, kuja tusalimiane kidogo. Swali tu, swali yoyote tu. Swali yoyote tu.
Sina swali yoyote.
Mimi niko na swali. Uko dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Ukristo. Ni imani gani? Karibu mama, karibu hapa tusalimiane. Tunatoka kusalimiana na wa ndugu yetu wa dini mbalimbali. Karibu. Ukristo nini gani? Katoliko, imani gani? Kristo.
Mimi ni Mkristo tu.
Siko chukua ni mimi tu. Ukristo, Ukristo wa wapi?
Mkristo tu.
Sawa, nifundisha pale Mungu wako ni nani?
Si mmoja tu Mungu anaabudiwa.
Jina yake nani?
Eh?
Jina yake.
Si Mungu tunaabudiwa tuna jina mbalimbali.
Jina mbalimbali, moja ile wewe uko na muabudu na jina gani? Kama ni mimi nasema Allah.
God tu. God tu.
God. God ndio jina yake kamili kabisa.
Mm. Mm.
God. Sasa God ni jina ya wazungu ile bo. Hapa ndani ya Biblia waandika jina ya Mungu ni God. Hata Yesu asema God. Yesu aita Mungu na jina ya God. Au sio hivyo?
Ni hivyo.
Kabisa. Sasa wewe unamwabudu na jina ya God aje? Atakusikia kweli? Atakusikia?
Mm.
Sasa mimi namwabudu na jina ya Allah. Unamwabudu kaje?
Mm.
Unamwabudu Yesu pale aje? Mungu pale aje, sorry.
Namuomba tu Mungu.
Aje, nionyesha.
Mm?
Nionyeshe.
Nikiwa tu kuomba namuomba tu.
Nifundishe, mimi nifundishe. Juu tunatoka hapa kuja kufundishane. Mimi nakufikisha Islam dini yangu na wewe unanifikisha dini yako. Sikwambia kuwa Muislamu, Mungu ndio atakuongoza. Sawa? Nifundishe tu dini yako na mimi nikufundishe yangu.
Amina, amini tu mimi ni Mkristo, naomba Mungu kupitia Yesu, hivyo tu.
Kupitia Yesu. Na mnaomba aje? Kuomba ndio mimi nataka. Kupitia Yesu haina shida. Kuomba unaomba aje?
Naomba tu Mungu Baba hivyo nini.
Mungu Baba hivyo. Sasa sisi wanatuambia tuomba. Acha sio sisi, hii yetu na kupatia ya Yesu, eh? Unajua kusoma ko? Soma hapa Yohana. Yohana.
Na mimi naweza changia kidogo.
Hamna shida. Acha tusomea hii kwanza. Yohana hapa 4:10. Somea hapa 10 tena. Shika shika, ni Biblia usiogopa.
Hata unaweza msomea tu, haina shida.
Unamsomea?
Hata unaweza msomea, haina shida.
Somea.
Somea yeye.
Mm?
Soma basi.
Vipi?
4:10, 10 hapa. Hapa 10. Shika shika Biblia usiogopa, ni Biblia.
Ndipo Yesu
Alipomwambia Ndio.
alipomwambia Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Na Yesu anamwambia shetani, hii ni maneno mbali ile tu inaanza hapa na moja ndio paka inaende pale. Siku moja Yesu amefunga siku 40. Baada ya kufunga siku 40, nani shetani anakuja anamwambia nibadilisha mawe. Baada ya kubadilisha mawe ndiyo hii yote, baadaye anamubeba juu ya Jerusalem.
Ikuwe mkate.
Juu anakataa. Sasa ile anamubeba juu, anamwambia sujudie, nisujudie tu nikupatia Yerusalemu yote inakuwa yako. Yesu anamwambia inaandikwa, kwa maana hii ndio anaandikwa hapa, inaandikwa maana usujudie Bwana Mungu wako. Anasema sitakusujudie shetani, nitasujudie Mungu Bwana yangu na umwabudu yeye peke yake. Unaelewa? Kusujudu ni nini? Mnaelewa?
Kumwabudu.
Kusujudu. Kusujudu sio kumwabudu.
Kumuinamia, kumuinamia.
Kuminamia aje? Sio hivyo.
Kumwabudu bado.
Kuabudu tu bado.
Hiyo ndio kumwabudu. So tusoma hapa nyuma ya Biblia hapa, tusoma hii. Shika hii, shika. Bwana. Gawa hii, mgawa. Hapo hapo tu. Mtu anapenda umgawie. Unaisha pata kazi ya. Tusoma kusujudu. Sujudu maana ni nini? Kusujudu. Kusujudu. Oh, unajua kusoma? Sujudu. Kusujudu, sujudu, sujudu. Hakuna sujudu hapa. Natupate. Sengenya, shena, sinagoge, sone. Sujudu hakuna. Kusujudu. Bas, sujudu hakuna.
Naweza uliza swali kidogo tu.
Sujudu. Sujudu kwetu Waislamu. Kitabu hapa hakuna, lakini acha nipatie hii. Karibu, karibu hapa.
Sikwangi na swali. Sikwangi.
Nitakujibu usijali.
Nataka uniambie kati ya Yesu,
Kidogo tu. Niambie. Kusujudu ndio hii.
oh,
Ndio Yesu anasema tufanye kusujudu.
si ndio kuinamia?
Kuweka uso chini, hapana kuinamia yenu ni tofauti.
Ndio nimesema kuinama hivi, kuweka kichwa chini hivyo.
Kuweka kichwa chini ardhini kabisa.
Chini hivi, ya hiyo ndio kuinamia mtu.
Ndio Sawa basi kama unamia sawa.
Hiyo ndio najua. Na mimi nataka nikuulize kati ya huyo amesema yeye Mkristo,
Yeye ni Mkristo ndio.
wewe ni Muislamu, si ndio?
Mimi ni Muislamu ndio kabisa ni mimi.
Nataka kuuliza kati ya hizo mbili tunakuanga na Muhammad, wote walikuwa wadumu,
Chukua zawadi yako kwanza. Ipe bibi.
wote walikuwa wa Boaz, si ndio? Ni watumwa, Si ndio?
Watumwa ndio. Mungu anawatuma. Wewe unajua unakubali Yesu anatumwa? Chukua yako kwanza.
Sina kwambia wote walikuwa watumwa, si ndio? Sisi kama sisi wa Kristo tuliamini mahali tunachanganyikiwa, hata si kuchanganyikiwa.
Ndio. Sorry.
Katika wazazi wetu, wakati wazazi wetu ambao wametusaa na wako wengine wamesaa kufa, wengine wako hai, si ndio?
Ndio.
Nataka nikuambie kitu moja,
Ndio. Utaniambia wala wana swali?
si ndio? Ndio nataka nijibu sasa.
Ni swali. Ujua niambia swali. Hey, unaniuliza tena unajibu aje?
Hiyo mimi hiyo kitu si ni swali ya katika sisi kwa Kristo tunaamini yeye alikufa na akafufuka, alikufa na akafufuka.
Unasema swali. Swali, uliza swali. Ndio. Anakufa akafufuka. Ndio, twende.
Unaona?
Swali.
Na Muhammad alikufa na akakufa, hakufufuka. Na wote tunaamini wote walikuwa ni watume, lakini hatujawahi pata ule ambaye anatuambia ukweli, hii kitu vile inastahili kukua kati ya Yesu na Muhammad. Sisi tunaamini ule ambaye alikuwa ameshafufuka. Ndio maana yake tunaamini Yesu Kristo alikufa na akafufuka, ya na akaenda mbinguni, si ndio?
Fuka, Kisha swali yako ni nini? Swali.
Swali yangu ni kati ya Yesu na Muhammad,
Ndio.
dini ya mtu ni dini ya mtu, lakini kati ya Muhammad, si ndio?
Leta swali yako, swali.
Nataka nikuulize, nataka uniweka sasa Unieleze kazi ya Muhammad na mimi ndio nimejua Yesu Kristo alikufa na akafufuka. Hebu ni si ndio nakuuliza, wote walikuwa watume, si ndio?
Bro, leta swali yako. Swali.
Muhammad alikuwa mtume, Yesu alikuwa mtume.
Leta swali.
Huyu akakufa na akafufuka. Na Muhammad naye alipokufa hakufufuka.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio challenge yangu, nataka niulize ni nani ambaye alikuwa mteule?
Sawa. Mnataka ule alikuwa mteule. Unaamini Yesu kama nani?
Naamini Yesu kama mwenye alikufa na akafufuka, ndiye mwenye
Sio hii. Unamwamini kama nani? Unasema ni mteule.
aliweka alimwaga sawa, haina shida.
Ile ndio mimi nakuuliza swali. Karibu dada, swali yako. Karibu swali yako.
Alimwaga damu kwa msalaba.
Unasema ni mteule. Mnaleta swali moja ndio sasa mimi nakaza jua swali ile.
Siongea kama mwokozi wangu.
Unaamini Yesu kama nani? Kama Mwokozi. Yaani yeye ni Mwokozi yako. Yaani yeye ni Mungu.
Si Mungu, ni mtoto wa Mungu.
Ni mtoto ya sawa.
Mungu.
Kama tunasema Yesu amekufa amefufuka. Baada ya Yesu amekufa amefufuka, nani amekufa amefufuka tena? Baada ya Yesu.
Yep. Aje. Kati
Unasema Yesu amekufa amefufuka. Nani amekufa amefufuka tena?
mimi chenye ninaamini, siusikize.
Ngoja. Wewe usiniulize, mimi naishaelewa swali yako. Niko na kuuliza ndio unijibu. Baada ya Yesu kukufa na kufufuka, nani anakufa amefufuka tena?
Hakuna.
Sasa kama Yesu amekufa amefufuka, kuna wengine wanakufa amefufuka, tunakubali. Lakini wote kabla ya Yesu na baada ya Yesu wote wanakufa wamebaki pale. Abrahamu amekufa, yeye ni mtume mkubwa sana, amekufa afufuke. Musa amekufa afufuke. Adam amekufa afufuke. Sasa mnataka Muhammad ndio afufuka?
Mimi nataka
Kawaida ya watu wanakufa bila kufufuka. Tuseme
haya,
baada no, Yesu amekufa ndio amefufuka, sio hivyo?
ni hivyo
Hivyo sawa. Kama Yesu amekufa amefufuka, unajua kwa wengine wanakufa wanapanda bila kufufuka, unajua hii hawa ujue.
najuanga.
Sasa wako wapi sasa?
Nataka uniambie historia ya Muhammad.
Sasa kama unataka historia ya Muhammad, uliza swali ya Muhammad.
Nataka unirekebishe.
Yesu, ngoja kwanza.
Nirekebishe.
Yesu, no, acha tumalize swali ya kwanza.
Ona, nataka tu ni sawa.
Ngoja baba, acha tumalize swali ya kwanza, tunaendelea ya pili, ya tatu ya.
Sawa.
Yesu ni nabii kubwa sana katikati ya wanabii tano. Hii sisi Waislamu tunasema hivyo. Adam, No, Abraham, Moses na Yesu. Sorry. Sio no, si Adam, Abraham, Moses, Yesu na Muhammad. Hawa ni wanabii tano kubwa sana mbele ya Mungu. Sawa? Baada ya hii, Yesu ni nabii ile anakuja wakati yake kwa wana wa Israeli, sio kwa dunia wote. Fungua pale Mathayo 15. Mathayo iko wapi? 15. Rudi 15, uende 15, iko msomaji mzuri. Itatusaidia kusoma. 15 20, patia. Hii. Patia hii mbili mbili, aina mbili. 15 21, anza 21. Tutajua Yesu. Toa ingine ya Yesu. Yesu yuko hapa. Wametoa Yesu. Ya Yesu yuko hapa. Soma, jua Yesu. Bro, soma jua Yesu. Jua Yesu, tunajua Yesu aje. Sawa? Soma sasa, twende.
15 hapa.
15, 10, 20, 15 21. Nadhani ni hapa ile. 21.
Hapa Yesu akaondoka huko.
Yesu akaondoka huko pande ya Tiro na Sidoni,
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni, na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
ndiyo natazama Mkananaya, ndiyo akampazia sauti. Karibu hapa ni bro, karibu karibu, sikia kama una swali tukatajibu. Mwana wa Daudi bi.
Wala yeye hakumjibu neno. Nao
Sawa.
wanafunzi wake Wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Wakamwende Ndiyo. Nyuma yetu, ndiyo.
Akajibu akasema, si
Sikotumwa
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
potea kwa. Unasikia? Hii njoo Yesu. Yesu, ngoja ngoja, sikia baba. Twende taratibu. Yesu anakuja, sorry, mwanamke mmoja Mkananadia, mtoto yake anapagana na pepo, yani anaumwa. Anakuja kwa Yesu, anamwambia Yesu, binti yangu anaumwa, anapagawa na pepo. Mimi nataka unisaidia, mtoto yangu anapona. Unasikia? Sasa ile anamwambia Yesu, Yesu anamwambia siko tumwa. Inge hapa hapa njia anamsaidia. Anasema siko tumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyuma, kwa mlango wa nyumba ya Israeli. Mnasikia? Yani Yesu akutuma kwako, hata kwa ndoto hakuna. Hapa tuende kwa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ndio hii 13:23. 23 tafuta hapa hivi. Nishapata 13:23. Ona sasa gisi Yesu wanamtabiri. 23 chini kidogo. Hapo hapo.
Katika uzao wake
Katika uzao wake mtu huyo Mungu mtu gani?
mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Awaletea Israeli Mwokozi ni nani sasa?
yaani Yesu.
Yaani Yesu. Yesu Mungu anamtuma kwa Waisraeli, sio kwa ulimwengu. Hata kama anafufuka, anakufa, anafanya nini, anafanya muujiza juu ya wana wa Israeli, sio juu ya wewe ndugu yangu. Huu mtume wako ni moja tu, ni wana wa Israeli.
Wana wa Israeli. Mimi wale niulize.
Swali iko, swali yako?
Wana wa Israeli, usipoelewa vizuri maana ya wana wa Israeli, utachukulia ile nchi ya Israeli.
Ndio. Ndio.
Lakini Biblia haiongelei hiyo.
Biblia inaongelea nini?
Biblia haiongelei Israeli ile ile ya nchi.
Ni tupatia maandiko. Tupatia maandiko.
Kwanza wacha, si mbaya.
Ngoja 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 tumalizana naye kwanza.
Kabla naendelea kufikiria, kabla naendelea kufikiria ni sawa.
Maneno mzuri.
Wacha nikwambie, hebu kidogo, kidogo tu. Mimi swali yangu bado naendelea tu kuuliza swali moja tu.
Ni wapi ile?
Kati ya Muhammad
Ndio.
na huyu Yesu.
Ndio.
Yesu alifanya miujiza mingi.
Ndio.
Mimi sijawahi sikia miujiza ya Muhammad mwenyewe.
Hiyo ndio.
Muhammad sijawahi sikia miujiza zake.
Sema wewe hamjue Muhammad.
Na huyo mwingine, si ndio?
Sema ujue Muhammad. Sema tu swali yako, swali.
Muhammad, swali yangu sijajua Muhammad historia yake.
Sawa.
Mimi vile nimetunzwa hivi mpaka nimelelewa hivi, mimi najuanga historia ya Yesu Kristo.
Sawa, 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 sawa. Unakubali, sawa, sawa. Unakubali sasa Yesu alitumwa. Hii sio kupatia mtu, sio kupatia mtu, hii ni ya Waislamu, na Waislamu.
Aliponya watu, aliponyesha watu, alifanya kila kitu. Lakini mambo ya nini?
Muislamu ndio wanampatia hii.
Sijawahi sikia. Mambo ya Muhammad mimi.
Sasa unakubali kama Yesu akutuma kwako, hata kutabiri, wanamtabiri naam.
Wewe nataka nikuulize, wewe ukipewa neema, mtu aseme, Mungu akisema nimekupatia neema ya kuponyesha watu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Huwezi ponyesha watu, lazima tutajua kuna nabii, tutajua ona, si ndio?
Inategemea. Ngoja kwa mimi naisha sikia swali yako. Sitopoteza wakati hata tumjibia huyu.
Tutajua kuna nabii mmoja alikuwanga kwa
Sikia, sikia. Mimi naisha kuelewa, vumilia kidogo. Mimi naisha kuelewa, mimi naisha kuelewa.
usanielewa, nabii fulani, tuende kwake, anasa nini, si ndio?
Mimi naisha kuelewa, sawa, sawa. Sawa.
Muhammad hakufanya kitu chochote.
Sikia, mimi nakujibu, nitakujibu, vumilia. Hapa mwanamke ile mtoto yako mwanamke, kama ni mwanaume itaelewane. Karibu baba, karibu hapa. Mwanamke mtoto yako anapagawa na pepo, anakuja kwa Yesu. Kama ni neema Yesu atampatia, lakini Yesu anakataa. Yesu anakataa, anasema siko tumwa.
Aliponyesha wangapi? Ule mwenye alikuwa kipofu,
Hii ni Waisraeli ndugu yangu.
ule kijana alikuwa na nini?
Hii mwanamke ile ni nani?
Alilaani. Alilaani mapepo, ikaenda kwa nguruwe.
Msamaria, Mkananayo.
Ikalaani ikaenda kwa nguruwe, si ndio?
Sikia, sikia.
Muhammad, historia ya Muhammad, ndio nataka nimuulize historia ya Muhammad.
Sikia, sikia, sikia. Sikia. Mimi sitoka hapa kubishana, mimi nakwambia nitakurudi kwa Muhammad.
Mimi si ndio?
Ngoja nimaliza na Yesu. Kama unakubali Yesu akutuma kwako.
Nakubali baba, nakubali sana.
Yesu anakutuma kwa wana wa Israeli.
Ya.
Hata kutabiri, Isaya anatabiri, wanatuma Yesu kwa wana wa Israeli, sio kwetu. Sawa. Acha tumalizana hivi.
Ngoja niulize swali.
Mzee, chukua Yesu kwanza.
Ngoja niulize
Sawa. Acha nimalize swali yake kwanza.
Wacha amalize swali yangu. Pole pole.
Hapa unatuambia kama mnataka kujua Muhammad.
Ya.
Historia yake ya Muhammad ya.
Historia yake hautapata. Historia yake utapata ndani ya msikiti. Kuna kitabu kubwa kushinda hii. Ndio historia ya Yesu iko ndani.
Najua.
Inaitwa Sira ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya.
Sira ya Muhammad yote utapata tangia kabla azaliwe, anazaliwa paka ameende kukufa. Fasi wanamuzika tunajua Muhammad yote. Lakini Yesu hauzi mjua Yesu hivi mpaka sisi tukufundisha. Muhammad ni nani? 40.
Mimi najuanga Muhammad alikufa, mkono ikabaki nje, umbo ikakula yeye.
Nataka kuona Mungu. Mungu ako wapi?
Na vile umbo ilikula yeye, hawataka umbo kwa msikiti.
Hii njoo nakwambia.
Wewe umekataa swali langu.
Hii njoo nakwambia.
Ama ni uongo?
Nakuuliza Mungu ako wapi?
Ama ni uongo?
Hii njoo nakwambia. Hii njoo nakwambia.
Nakwambia hiyo.
Wewe haujui.
Eh?
Kama haujui, tunatoka jua hii porojo.
Muhammad wakati alikufa.
Achana naye, achana naye, achana naye.
Wakati Muhammad alikufa hawakumzika vizuri.
Achana naye, achana naye. Shida ni nini?
Mimi nataka Mungu.
Shida ni nini? Nyinyi hamujua
Unajua mimi
Nionyeshe Mungu
nabii,
ukinielezea vizuri,
venye ako sasa.
hamuheshimia nabii. Ngoja, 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 ngoja.
ukinielezea vizuri mimi nitakaa huko. Na I'm ready kwa msikiti mimi.
Wapi? Wapi? Mungu njoo atakuleta, sio onjo unakuja.
Si ndio?
Hata minatoka kufundisha gisi wana twende moja moja, kama nakupatia mic uongee.
Sisi ule ambao unaabudu ndio naabudu mimi. Nitakuja aje?
Atuongee porojo.
Mimi nataka
Si hapana.
Hapa sio historia ya
nichukue
Si ndio?
jaba.
pesa niingie kwa hiyo.
Bo, nitakufundisha Muhammad, vumilia.
Si ya chapa baba. Na niko ready kukuja.
Muhammad ni nani?
Naongea mema. Nipea kitabu.
Sasa nijue kati ya Yesu na Muhammad, nijue hao ni akina nani.
Ngoja ngoja, 48
Hivyo. Sawa. Sawa?
Aje baba?
48 26 kwanza.
Nzuri sana baba.
Nzuri sana.
Habari baba, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, tuna toka kufanya nusra ya dini.
Fanya nini?
Tufunzwe hapa kidogo.
Ni sawa.
Jamani, msomaji wetu ndio utatusomea.
Sawa, naenda huko unipe kitabu.
Soma 20 29 29. Twende.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unaelewa? Hii ya kwanza ile ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nasikiza.
Mungu ndio anasema, sio porojo. Twende.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na
Walio wote Waislamu ile wako pamoja naye, moyo thabiti mbele ya Mwenyezi Mungu. Twende.
Twende.
Kuja usikie maneno ya Mungu, ongoka.
nyoyo
Twende.
Kuja hapa.
thabiti mbele ya makafiri na wenye
Mimi niko hapa.
Kuja.
kuhurumiana
Kuja.
Kwa uhurumiano wao kwa wao, sio mambo ya porojo kupigana, jinsi wanakufundisha ile.
wao kwa hao.
Kuhurumiana wao kwa wao. Twende.
Utawaona wakiinama kwa kuruku na kusujudu pamoja,
Kurukuu ndio tunasema kuinama hapa, unasema hii kurukuu, kusujudu pamoja.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake, sio historia ya jaba. Twende.
Alama zao ni zipo katika nyuso zao.
Kunyuso yao, hata ya mzee kama anafungua utaona alama zao iko.
Gharama siku.
Sasa hii ndio Muhammad. Kama unataka historia yake kubwa utapata ndani ya sira. Nitakufundisha Muhammad. Muhammad ni mtu upole, jinsi wanasema pale, mtu upole, mtu ile Mungu anamtuma kwa ulimwengu yote. Muhammad ni nabii yako. Wewe mnamchukia, wanakudanganya pale, wewe Muhammad ni mtu hivi, unako unamtukana. Muhammad sio kutukana. Muhammad ni nabii wako. Jua nini? 21 21 107.
Hujanipata.
Ngoja ngoja, tutakuja.
Shida ni kati ya Yesu na Muhammad.
Kuja, ngoja bro, ngoja ngoja.
Yesu alifufuka, Muhammad hakufufuka.
21. Naisha kuambia 21. Naam, naam, naam.
Baba, salamu alaikum.
Alaykum salam wa rahmatullah.
Wewe kwanza simamisha ya Muhammad, somea yeye Yesu.
Naam. Yesu minaisha musomea kabla. Minaisha musomea, anaisha kubali.
Amekubali.
Anakubali ndio.
Alafu Yesu ni mtume sio?
Anakubali hata yeye anasema
Yesu
Wote walikuwa watume.
Yesu ni mtume.
ni mtume sio?
Yeah.
Anajua.
Lakini leo nini nasema nini leo sio? Leo ni Jumapili sio? Leo ulikuwa unasema nini? Yesu ni mtoto wa Mungu, Yesu ni Mungu.
Mtume ya.
Sio yeye
Si yeye peke yake.
anataka
Si yeye peke yake baba. Si yeye peke yake. Wote wale.
tunaongea mtu iko hapa.
Sisi tunaongelea tu.
Sio kama mtu hapa atuongea jua yeye.
Basi kama iko hapa
Anataka kunifunza mambo na Biblia
Sawa, sawa.
basi
kati ya Yesu na Muhammad.
Sawa, sawa. Sawa, sikia Yesu jinsi anasema juu ya Muhammad. 61.
Hii karne ni ya Muhammad.
Karne hii na Muhammad. Mimi ndio
Ya Muhammad.
Na nikuulize swali kabla hujafungua hiyo Biblia.
ninamwambia nabii yako ni Muhammad.
Na mtu akitaka kujoin hapa ama nikuje.
Hapo hapo tu, hapo hapo tu nitakujoin.
Nikikuja hapa.
Hapo hapo tu nitakujoin hapa, njoo nakupeleka pale.
Si ndio nataka?
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa.
Ndio si ndio nataka nikuulize.
Ngoja ngoja nijibu swali yake kwanza.
60.
Kuna kitu ambacho mtu anatoa ama?
Hakuna, ni free.
Hakuna shilingi moja utapatia.
Sisi ni maneno moja tu.
Hata shilingi moja basi
Maneno moja tu. Mwana joint.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Okay.
Kuamini 61 62 61 6. Karibu karibu bro, sikia 61 6. Ni 61 6. Kumbukeni. Na.
Nawakumbushe
Naam, nawa.
nawakumbushe
Kumbushe ndio,
aliposema Nabii Isa bin Mariamu kuambia Mayahudi, enyi wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ndio. Mayahudi ndio. Kwenu sikia.
kwenu,
Yesu ndio yuko nasema,
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake
Taurati ndio nakotoa habari njema ya mtume atakaye kuja nyuma yangu ambaye jina
litakuwa Ahmad
Ahmad. Wala
Muhammad. Na maana ya
jina hii yote mbili ni
majina mawili yote haya ni moja.
unasikia?
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Shukuriwa. Vizuri. Unasikia? Isa ndio alikuwa anasema
Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi, walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri.
Wazi, udanganyifu iliyo wazi. Unasikia? Sasa Yesu Muhammad anakuja kwako, wanakudanganya wewe, anakufa, anakuliwa na mbua. Ndugu yangu, Saudia pale Muhammad niko kama mfalme. Sasa watamuzika aje? Njoo paka mbua desert pale kuna mbwa, hakuna mbwa, hakuna nguruwe. Tunakataa mbwa, nitakusomea sasa hivi jua nini.
Hiyo ya umbwa ndio nataka nisikize.
Sasa sisi Waislamu tunashimia nabii yetu Muhammad, nabii yako, nabii ya kila mtu.
Umbwa hawezi ingia kwa msikiti.
Wakati tuko ndani ile wanatuita nini? Umma ya Muhammad. Sisi tuko hapa ile wanatuita wote ni umma ya Muhammad. Mkristo monani ni umma ya Muhammad. Jua jui tu. Mnasikia? Mnataka kuwa Muislamu sasa? Nakusaidia. Weka mkono hivi.
Moja kidole juu.
Kidole tu
Hivi.
hivi. Utarudilia maneno nyuma yangu. Sawa? Sema ash, weka kidole. Ash. Sasa unataka kuwa Muislamu?
Unajua sijajua.
Unaona sasa? Ndio sasa wewe haupende kuwa Muislamu. Uliza swali yako, nitakujibu swali yako.
Hebu uliza. Natoka nyuma ya huyu.
Huyu kwanza, jibu swali, leta swali yako sasa. Swali yako nini huko nakimbia kimbia pale niambie.
Kuja baba.
Eh?
Kuja uliza swali.
Huyo mwenye anakataa Yesu si Mungu.
Wewe ni wanasema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Ndio Biblia.
Na Mungu mwenyewe.
Patie. Niambia Yesu ni Mungu.
Katika kuna
Baba, ngoja vumilia.
kati ya Yesu na Mungu ni tofauti tofauti.
Yesu ni Mungu au sio Mungu?
Yesu ni Mungu.
Nifungulia. Muonesha fasi Yesu anasema mimi ni Mungu. Aidi yako acha naye. Ili yako.
Yesu anasema wapi Mungu?
Wapi ndio Yesu anasema mimi ni Mungu ndani ya Biblia? Leo nitakuwa Mkristo.
Sisi tunaamini vile alifufuka.
Niambie. Leo kama Yesu anasema mimi ni Mungu ndani ya Biblia, nitakuwa Mkristo.
Wakristo tunaamini vile alifufuka.
Utakuwa Mkristo.
Utanionyesha kanisa lako kesho asubuhi.
Anasemanga yeye ni mwana wa Mungu.
Sunday ile tutaenda.
Yaani Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu, wakati mwana wa Mungu hawezi kuwa
Yes.
Wewe fungua, achana naye.
Wewe endelea kufungua.
Achana na mtu, fungua.
Na swali lingine nataka nikuulize.
Swali yako, swali nini? Ndio. Yesu. Alaykum salam.
Kati ya Biblia na Korani, mbona sijawahi ona Korani ikiuzwa kwa nini mahali popote kama Biblia?
Ndio. Ndio. Juu Qur'an ni bure. Kama unataka kesho nitakuletea bure.
Korani
Qur'an ni bure.
sisi hatujaiona
Biblia ni biashara. Qur'an ni bure. Mnaendi msikiti yote kuna Qur'an. Sasa mtu anunua Qur'an kufanya nini? Na Qur'an ni maneno ya Mungu, maneno ya Mungu auuze.
hiyo.
Jinsi mnakuja hapa nikupatia bure. Ni maneno ya Mungu. Kama fasi nyingine wanasema leta sadaka. Lakini hapa ni bure. Msikiti maneno ya Mungu ni bure.
Kama unataka, mimi kama nataka saizi naweza chambua tu Korani tu vizuri, nichambue tu Korani vizuri, naweza fanya tu nikuje huko.
Sio mambo wewe ndio anakuja hata mnachapasha watu wengine wanachambua Qur'an mpaka wanashika kwa kichwa, lakini bado yakuwa Muislamu.
Hapana, achana hao, achana hao, achana hao.
Swali yako ni kujibu. Unaamua Mungu anakuongoza.
Mimi sisomi, yeye ndio asome.
Kama hivi mubaki kwa nini yako? Sio Qur'an ndio itafanya unakuja.
Sawa.
Swali yako yote niambie nitakujibu. Karibu bro.
Karibu swali yako juu ya Islamu.
Mimi nilikuwa nakuuliza mambo ya Biblia na Korani.
Sisi tunatoka kufikisha Islamu juu ya Islamu.
Korani kupata ni shida na Biblia unaipata mahali popote.
Hakuna porojo, hakuna maneno mengine.
Soma hapo.
Soma.
Soma hapo mwanzo.
Tusomea.
Soma, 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 soma haraka.
Endelea tu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Pole pole.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye
Ndio.
Huyo neno alikuwa nani?
neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kwa Mungu,
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Twende.
Nayo nuru ya ng'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Sawa. Tuendelea. Sawa. Karibu mama, karibu hapa.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda,
Ninadhani inaisha mpaka 40 14 njoo hii mafasi mnataka.
Sasa alikuwa anakuja kushuhudia.
ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Ndio.
Hakuwa ile nuru, bali
Ngoja mama, swali. Kuja tukupatia mic ongea.
Sio kuja. Kuja ongea maiki.
Usibishana, hatutoke kubishana mama.
Hapana, hatutaki kubishana hapa.
Hatutoka kubishana.
Si ndio hiyo, ndio hiyo.
Si kubishana.
Ngoja kwanza. Huyo neno Yohana hapo kwa Yohana, rudia hapo kidogo hapo.
Ngoja. Ngoja, mwanasema bado asome.
Yohana alikuwa ishuhudia ile nuru. Ili utuambie kwanza hiyo nuru ilikuwa wapi?
Eh?
Sawa, wewe unaisha soma. Unaisha soma.
Huyu mama anasoma.
Anasema kwanza moja moja. Kwanza moja moja.
hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hiyo
Hapo mwanzo ilikuwako neno.
neno.
Sawa, twende.
alikuwako kwa Mungu. Neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno, kuna neno na kuna Mungu, sio hivyo? Kuna neno na kuna Mungu, sawa? Twende.
Kuna neno na kuna Mungu. Haya, itatuambia tu yenyewe.
Naye neno juu anasema kwanza ilikuwa nini?
Endelee.
Mungu, naye neno,
Tuendelee.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Yaani maana kuna neno kuna Mungu, sio hivyo?
Endelea.
Twende.
Naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye.
Kwa nani? Kwa nani? Vile ilifanyika kwa huyu. Kwa huyu ni nani? Anasema hivyo. Twende moja kwa moja.
Wacha kwanza. Wacha tafsirie vile inaenda.
Moja moja moja. Anasema hii yote inafanyika kwa huyu. Huyu ni nani?
Huyo neno.
Ni nani?
Yaani huyo neno aliyekuwepo kwa Mungu ndiyo alikuwa anafanya vyote. Sasa mimi nataka ili uweze kumuelewa huyo neno. Tuendelee. Sasa pale kuna nuru ili uweze kuendelea hiyo nuru ni
Naam. Sawa. Neno ndio yote. Nataka okay, sawa.
Endelea, endelea.
Maana neno njoo ilikuwa Mungu, sio hivyo? Neno njoo Mungu ni hivi.
Neno ndio Mungu.
Ndio unataka kusema.
Neno alikuwa kwa Mungu na huyo neno alikuwa Mungu.
Sasa neno ni nini? Neno ni nini kwanza?
Sikia, huyo neno alikuwa Mungu.
Neno nini?
Sasa nataka, ndio maana mimi nataka uende mpaka uelewe, ule neno alikuwa kwa Mungu, ule neno alikuwa kwa
Sawa, neno ni nini?
Lakini ona.
Mungu uweze kumuelewa, mpaka
Nimeshapata huyu.
Unataka nielewe aje?
akifika kwa nuru.
Neno ni nini?
Unaona vile amesema? Hata sisi, hata mimi mwenyewe ni vile sitakumbuka nini hiyo kitabu vile nasema kitabu yenyewe hii Biblia.
Huyo neno ungeendelea kusoma ndio ungemuelewa vizuri.
Kuna mahali wanasema usiwahi abudu miungu zingine.
Ngoja, Nitakukujie ni kutoka
Unaona?
Ngoja, ngoja.
21.
Unajua hiyo?
Wala Kumbukumbu la Taurati, mnajua Kumbukumbu la Taurati 6:4.
Nani alisema hiyo?
Hamna shida, nitakuja.
Nauliza ni nani alisema hiyo?
Ni Mungu. Mungu ndio anasema. Sasa neno ni nini?
Mungu mwingine, Mungu.
Neno. Ukisoma kwa Biblia hii penye tulikuwa tunaendelea, utaielewa neno.
Oh, neno ni nini? Niambie basi.
Huyo neno alikuwa kwa Mungu na huyo neno alikuwa Mungu.
Unatoa aya ile jua nini? Acha tu, acha hauzi.
Yule neno alikuwa nani? Mungu.
Nasema unataka hivi.
Geuka tu kidogo hapa hivi.
Sasa unataka kuniambia neno, unataka kunifundisha nini hapa?
Sawa.
Hapa tunataka kufundisha vile tukiendelea kusoma ndipo utaelewa ile neno.
Sasa wewe ndio unakata unaanza kuexplain kitu kingine. Neno ni nini?
Huyo neno ndiye Mungu. Huyo neno alikuwa kwa Mungu.
Neno ndio Mungu.
Nasikia?
Yaani neno ndio Mungu.
Huyo neno alikuwa kwa Mungu na huyo, si usome maandiko, unajua nikikwambia mimi hutaelewa vizuri.
Aya. Tusoma mpaka wapi?
Usome.
Soma.
Endelea, anza tu hapo usikie vizuri. Anza
Soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu.
mwanzo, anza tu hapo. Na huyo neno
Alikuwa Mungu,
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ndio.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Mpaka wapi?
endelea tu,
Kwa huyu, kwa Mungu yani.
endelea itakwambia.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Na yule neno
Ndani yake ndimo Kuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Kisha
6. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Hapo sasa endelea sasa usikie Yesu.
Ni Yohana. Neno ni Yohana.
Yohana alikuwa kuja kuishuhudia ile neno. Ile neno ukisoma Biblia vizuri.
Neno ni nani?
Neno ni Mungu.
Neno ni nani?
Neno ni Mungu.
Hiyo ni maandiko ambayo ilikuwa imeandikwa na Mwenyezi Mungu.
Neno ni Mungu. Sasa imeisha. Kama neno ni Mungu imeisha.
Neno si Mungu, neno ni maandiko ambayo ilikuwa imeshaandikwa.
Kama ni neno hapa Mungu, sawa.
Yeah?
Kama mtoto yako ndio unataka kumfundisha, utamfundisha aje?
Kwani Biblia imeandikwa?
Neno ni Mungu, sawa, imeisha.
Biblia imeandikwa.
Sawa, twende.
Hata Korani imeandikwa.
Ngoja, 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 niko naongea na huyu. Swali yake kama inaisha ndio unarudia.
Neno ni Mungu.
Na wauliza neno na maandiko.
Hii maandiko
Alisoma ama aliongea? Alisoma ama aliongea?
Unarukia pale.
alisema aje?
Pale kwa Yohana.
Karuka basi, mwambie aruke wapi?
Hapo kwa Yohana,
Na neno ni Mwenyezi Mungu.
Neno nani? Neno liliandika ama aliandika?
Hapana, twende.
Iliandikwa
Na watume, ndio.
Mimi sina shida.
Hiyo ni neno iliandikwa.
Aruka wapi?
na neno ni nani?
Sasa tunafika Yohana pale, ndio nakwambia Yohana, kama ni Yohana imeisha.
Ni historia kama yako. Ukikufa saa hizi tunasema ulikuwa Kibira.
Ni Yohana.
Ikifika kwa Yohana sasa, ukitaka
Ulikuwa Kibira.
Neno ni Mungu.
kumjua huyo Yesu sasa, ule neno, ukitaka kumjua ule neno,
Neno la Mungu siwezi bishana.
Unataka kuniambia ni Yesu?
Wewe ni Mkristo ama wewe ni nini?
ule neno sasa unateremka
Muhammad.
Mimi Mkamba, lakini
ukiendelea kusoma
Soma, soma bro.
Nakuuliza.
neno ndio Mungu.
Baba, hapa sikia kwanza.
Uko kati ya nani?
Niko neno la Mungu,
Hapa, sikia.
Hatubishani.
hatuwezi bishana.
Hatubishani, huyu ndugu yangu vile anaongea ako sawa.
Toka hapa, kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa, acha wamalize pale. Kuja, kuja, kujeni hapa. Kuja, kuja hapa msomaji yangu.
Nakuuliza.
Sio wewe, wewe ende pale naye. Wewe ende pale naye. Kuja hapa. Kuja, kuja baba. Kuja.
Someni hiyo.
Kuja, kuja hapa.
Aendelee kwa hiyo nuru sasa.
Sawa. Soma, soma sasa.
Kwa hiyo nuru.
Acha wabishane pale, sisi tunaenda.
Neno ndio Mungu.
Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndio.
Sasa nasema wewe ni Muhammad.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Hapana, hakuna Muhammad ama Yesu.
Huyo alikuja kwa ushuhuda,
Neno ndio Mungu.
Wewe ni Muhammad.
ili aishuhudie ile nuru,
Hakuna.
Na karibu sana tuungane.
wote wapate kuamini kwa yeye.
Neno ndio Mungu. Hiyo ni Yohana.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili
Nguo ni free.
Kila hii ni Yohana.
aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi
Toka toka toka.
Hii ni Yohana, sio Muhammad.
amtiaye nuru kila mtu.
Hiyo nuru ametuletea halisi.
Akija katika ulimwengu, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu
Hebu soma hapa.
Uje ulize swali.
Hii ni
ulipata kuwako, wala ulimwengu
Uje ulize swali yako.
neno ndio Mungu.
haukumtambua.
Nani huyo?
Naona inatosha ile.
Okay,
Ni Muhammad.
Hapa wanasema Yohana, hawasema Yesu.
Yohana ngoje.
Muhammad
Sasa wanasema Yesu.
Tungoje.
Yesu alikuwa mtume na
Ngoja.
Sasa mimi natoka jua maandiko.
Muhammad alikuwa mtume.
Kama unatoa maandiko asema
Unaamini nani?
Huwezi
Yesu ni Mungu,
tunaamini Yesu.
mimi nimepeana maandiko,
tuachana nayo.
Si Muhammad?
Anasema Mungu, anasema Yesu.
Nimepeana maandiko.
Wewe kuja hapo ongea.
Nani aliyetumwa ili kushuhudia
Hapa.
Hii ni nini?
maana yake?
Sikia, sikia.
Hii ni Yohana.
Kushuhudia, ngoja.
Mimi
Huwezi niambia, ngoja. Ngoja
Hii
swali ni sikia,
kwanza kushuhudia ni nini?
utapindua hii.
sikia. Swali ni
Sasa naona hutaki kujibu swali.
Hii ni Yohana.
Yesu ni nani? Ni Mungu au ni mtu?
Tunataka kabisa na wewe.
Huyu Musa anataka kuuliza.
Yesu ni Mungu, Yesu anaitwa Mungu.
Sasa mtupatie fasi hii, wanasema Yesu aseme mimi ni
Yesu hawezi kuwa Mungu.
Ni mtoto ya Mungu.
Mungu.
Huwezi, lazima ukuwe msomi wa Biblia vizuri
Na Muhammad ni mtoto wa Mungu.
Neno la Mungu.
ili uweze kuelewa.
Neno la Mungu ni nini?
Twende Isaia 40 ngoja. Ngoja utasikia mtu ile atasema ni mimi.
Neno la Mungu ni nini?
Nani
Utasikia.
Usibishane neno la Mungu.
Twende Kumbukumbu la Taurati.
hawezi sema? Yesu anasema
Tunasoma Korani, tunasoma Biblia.
Vumilia. Kumbukumbu la Taurati, mambo ya Walawi.
Hapana, Torati inaingia kwa upande ya Muhammad.
Mwanzo 6.
Usibishane neno la Mungu.
Usikimbia bro. Acha tumaliza mambo ile. Sikia nani njoo Mungu kisa anasema.
Usiende. Usiende kaka.
Usibishane neno la Mungu.
Kutoka
Neno la Mungu mahali inabishana mimi naelewa.
soma 6 hapa bro. 6. 3 6.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkewe.
3 6. 3 6 kweli?
Basi huyo Musa
6. Hapa hapa. Usigeuza. Ni hao ndio hapa.
tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako.
Tena akasema ni Biblia mama. Mimi ni Mungu wa baba wako. Uko wapi? Njoo sikia. Mungu anasema mimi ni Mungu wa baba wako. Twende.
Aliambia nani?
Ambia Musa.
Aliambia Musa. Inaanza pale basi Musa, mimi ni Mungu wa baba wako. Sema, soma.
Mimi ni Mungu wa baba yako.
Tena akasema mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu na Mungu wa Yakobo.
Ndiyo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Sawa, inatosha. Njoo sikia. Mungu yeye peke anasema mimi ni Mungu wa baba wako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka.
Na yeye mwenyewe, mimi yeye mwenyewe,
Hiyo ni nyumba.
Mnasikia?
ona.
Hiyo ni nyumba ya Isaka.
Hii Mungu anajitapa, anajigamba.
Yeye mwenyewe, ona,
Mnasikia? Anajivuna. Sio kama Yesu unatafuta tafuta ile hakuna.
Ni nyumba ya Isaka.
Yesu sio Mungu. Nikufundisha Yesu. Ngoja ngoja nikufundisha Yesu.
Yeye mwenyewe aliwekwa msalaba.
Ngoja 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 ngoja.
Hakuna historia nyingine. Mimi chenye inaendelea
Nimesomewa hapa. Hii ndio nasema hii. Hapa. Hiyo ndio nataka hii.
Eh? Oh, huyu pacha mtu anajua kizungu. Acha niko tuko na mambo ingine. Usituletee mambo ingine hapa. Tuko na mambo ingine. Tuko na swali ngumu hali ya Yesu. Yesu ni nani? Hii ni swali kubwa sana.
tunataka kuchambua Biblia yake.
Nataka kujua Yesu ni nani?
Yeye ndio nani?
Yesu ni Mungu.
Sasa tunataka ndani ya kitabu, hatutaka historia ya jaba.
Na wote walikuwa kati ya Yesu na Muhammad, wote walikuwa watume, si ndio?
Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni Mungu.
Walitumwa na Mwenyezi Mungu.
Sikia, soma hapa 40 na Yohana 1.